Hodi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Samahani, nilikuwa muulizia Sifa.
Sifa? Ni nani yako?
Nilikuwa namleta Tomboga.
Humu ndani Sifa alikwambia tuko na njaa. Naingia ndani. Nikitoka nisikukute hapa.
Rafiki yangu, kama nimekuita hapa nakwambia nina habari nzuri.
Shoga yangu, unavyo tuna mashamshamu yako hapo na pepe na hiyo tuna habari nzuri. Nipe ubuyu mie cha usiku.
Mwenzio nimetokea kupenda.
Nani tena ukapata bahati ya kupendwa na Sifa? PDG wa wapi huyo katokea wapi? Nimjue, niambie shemeji yangu.
Kwa nini PDG? Yaani rafiki yangu, mapenzi ni kitu kingine tofauti kabisa. Yanaweza kutokea muda wote kama kikohozi. Ni mwanaume wa hapa hapa kijijini.
Mwanaume wa wapi hapa kijijini ambaye umpenda wewe Sifa navyokujua wewe? Au unaniongopea?
Mwanaume mwenyewe ni Vascat.
Vascat huyu unayemjua mimi, hao mwingine mpya kaja hapa kijijini.
Huyo huyo unayemjua wewe.
Huyu mlemavu. Rafiki yangu utakuwa umerogwa, sio bure. Sio bure, utakuwa umerogwa. Wewe Sifa na kumpenda ule Vascat kweli? Umerogwa rafiki yangu.
Hivi unafikiri akiwa kilema ndo hawezi akapendwa na mtu yoyote? Sikia nikwambie, ule ulemavu hauwezi ukafanya asipendwe na mtu yoyote. Mimi nimeshampenda. Kwanza yule mwanaume Vascat anajua kupenda, ana heshima, yani hata kama niwe na shida yoyote ile ananichukulia.
Sio bure umerogwa. Huyu Vascat kilema huyu, kwanza atakupa nini rafiki yangu? Ule atakupa nini? Analamkia viporo na kula viporo.
Sasa acha nikwambie hivi. Sijakuita hapa eti unipe ushauri. Nimekuita nikupe tu taarifa ya habari kwa sababu sitaki uniulize maswali yo unatoka na nani siku hizi mwenzangu sikuoni. Taarifa hiyo full stop.
Kwa hiyo unataka nifukuza sababu yaka kalemavu kako ka Vascat.
Sija kufukuza.
Sasa hiyo ndio nini? Acha nikuambie umerogwa. Umerogwa sio bure, nitaendelea kusema tu. Umerogwa rafiki yangu. Vascat huyu mlemavu. Ngwembe za Sifa bie.
Dada, shikamoo.
Smegda, natoka wapi? Ha?
Dada, nilikuwa hapa chini tu.
Usi nikwambia unikaishe kushamba wewe. Ha? Hivi wengine wao kule kushamba.
Lakini dada, unajua kama mimi nishachoka sana na habari hizo za shamba. Maki itakuwa sisi tu kwenye kijiji tu na fujo tu na akina Trifoza. Kweli dada? Kitu vingine tuko nashindwa tu kuwaza bure. Na kama tatizo ni shamba, isilete vingi. Mimi ningeona tu wapatile shamba tu.
Shenzi mkubwa. Kama ni shamba wape tu. Hivi uko sawa? Hivi huyu kama leo nashimama jua kutetea mdogo wangu. Sio naambia kama ni shamba ni wape tu. Na gisi ndaingia mkaburi, hakuna siku nitapatana na ile familia. Shenzi mkubwa. Fatuma, jana naenda kushamba. Nakuta makia Trifoza ananiletea watu kushamba yangu. Afu mama, bwana nitafuta hivi. Kama sio blozi ni nini?
Rafiki yangu huo ni uchawi. Ila nikwambie kitu. Wewe uzisha pale kisha utafute ile nafasi utauza.
Fatuma, siwezi uzisha shamba juu ule mama. Simuogopi na hata nifaa kitu. Siwezi uzisha shamba yangu.
Ila tambua kwamba apande hekima ndiye anayevuna busara.
Vascat. Kaka, nini kimekukuta?
Hakuna kitu, niko sawa.
Hakuna kitu. Unasema hakuna kitu wakati naona shombo zimepaka usoni. Wala umepigana.
Hakuna kitu.
Ya Vascat. Kama kuna kitu niambie. Usinifiche.
Nimeshakwambia kuna kitu, nini shida? Sasa unataka nikwambie nini? Unajua nini kuhusu mapenzi wewe?
Kuhusu mapenzi?
Dada kazi.
Asante. Umerudi?
Ya, narudi.
Ah, heri wewe, mimi sijui kama nitamaliza sasa hivi.
Usijali, utamaliza tu.
Haya, asante. Nini? Nini? Tifroza nini? Nini? Nyoka? Jamani msaada! Jamani msaada! Nani kwa huko jamani tusaidie? Tifroza. Jamani msaada! Tifroza amka jamani, Tifroza. Kaka naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Tifroza ameumwa na nyoka.
Aha. Kwani hizi ndo tabia zenu za kuja kulalalala porini kweli?
Tifroza ameumwa na nyoka. Ameshazidiwa. Nisaidie.
Mpe pole.
Hapana Smaida. Smaida usiondoke, naomba nisaidie. Nisaidie mimi najua mna uadui. Nisaidie. Amezidiwa, ameshazimia Smaida. Smaida usiondoke kwani usiniache katika hii pori na huyu mtu jamaa. Nisaidie mimi. Nisaidie Smaida, nikatena miguu yangu usiondoke. Nisaidie.
Okay.
Hapa ameumwa. Tifroza. Tifroza. Tifroza.
Alikwambia ushike mwili wangu nani?
Smaida kakusaidia, ulikuwa unaumwa na nyoka. Taratibu unaumia. Smaida, naomba nisaidie tumpeleke nyumbani. Smaida, naomba nisaidie mimi. Please.
Kijana, unajamini nini kufika hapa kwangu na kumleta mwanangu?
Mama.
Mama nini?
Lakini mama.
Sina mama yako. Toka! Mshenzi mkubwa.
Mama, lakini Simaida ndo kamsaidia Dafroza, aliumwa na nyoka.
Simaida kamsaidia Dafroza. Hivi hao yeye ndo alimtuma nyoka imulume mtoto wangu?
Hapana.
Hapana nini? Hivi kule kote kushamba kote yetu ndio alikuwa kule?
Hakukukua kabisa. Hakukukua na mimi ndio nimemuita. Alikuwa shazimia huyu.
Amezimia, muangalie.
Hivi Sifa, juu ya nini upendi kusikia?
Mama, nishafaa tena nini?
Uishafaa nini? Hivi si ya kukataza na wewe mlemavu wako? Eh? Juu ya nini kwa sema upendi kusikia? Nakwambia hivi, nikimuona tena hapa nitamvunja hiyo mguu ingine na baki. Yeye alimwambia humu ndani tuko na njaa. Wala humu ndani tunakosa chakula. Kama mie ni mama yako na nimeshakukataza upendi kusikia, utaniona.
Robert. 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 Make weye.
Hizi nguo ulizitoa wapi?
Hizi Hizi nguo za hapa hapa hizi.
nani? Eh?
Za hapa hapa. Make wewe kwanza karibu. Make
Ah,
ndio unaitika sasa. Ukimpiga teke chura unamuongezea teke. Nani? Teke mwendo.
Safari.
Safari. Make we, make kisi walikutupa mwiki tuisha nenda kunyumba. Twende We na mai yote hivi.
nyumbani.
Bana kwanza hivi ni kule. Siwezi kosa.
Maziwa hiyo.
Maziwa. Wewe utapata hapo ngana nyonya.
Sasa Devi. Tungewe tu nyumbani kwa sababu mimi kwanza ninaishi kwanza nina haja sana nile.
Jambo.
Jambo. Ichu gani? Tusemi ichu. We unatoka mjini, hivi vyote ni mapitu hivi.
Mbona chombo kile?
Pale hakuna chombo pale. Ye, wewe ndio unatoka mjini twende. Hii yote iko inanuka nani moshi ya mashamba njuu kwa kiasi sema. Weye
Mpenzi wangu, nimekuja leo nikuombe msamaha kwa sababu nimesikia yote ambayo mama amekutendea. Naomba msamaha kwa niaba yake.
Sawa, nimekuelewa. Unajua Sifa, babangu alikuwa kuniambia kitu kimoja. Hakuna mtu mzuri kwa kila mtu na hakuna mtu mbaya kwa kila mtu, bali endelea kuwa mzuri kwa yule anayejua thamani yako. Na wewe kwangu ndio kila kitu. Nisijaona cha kunitenga na upendo wako pamoja na yote.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Asante sana Shem kwa kutusamehe. Nashukuru sana. Shem, ningependa kukushauria tu tusifanye maisha yetu ya kuishi milele, bali tufanye matendo atakayeishi milele. Kweli mama anakuchukia, lakini matendo yako ndio itatuma mama akupende. Usihofu Shem, atakupenda tu.
Asante sana shemeji yangu. Nimefurahia pia ushauri wako. Nitalifanyia kazi.
Asante.
Tunakuacha basi.
Basi asante, japokuwa tena mazingira hapa kwetu unaelewa.
Tunaelewa bachela. Mama akikua hapa ndio ndakuwa nategemea chochote.
Ete, Mungu atatenda tu.
Haya, asante, sisi tunaenda bwana, tunakuacha.
Asante pia, nafurahi.
Twende basi, maana ukifika hapa utaki kutoka tena.
Devi. Kitu kimoja ambacho mimi nataka nikwambie. Unajua, hakikisha kitabu cha maisha yako kinasomwa na watu ambao wanakuambia kuwa hujui kuandika. Unanielewa?
Huko hata kumaanisha nini pale? Wewe ongea tu pointi.
Hivi Devi, yale maua ambayo tumeyaona pale yalikuwa yanatupita pale, ni maua ya wapi?
Ndio maana niko nasema ingia kwanza kwenye pointi. Juu pale huko hata kunichanganya. Sasa hiyo ua yenyewe hapa kijijini ndio ua gani? Na itachumwa na nani?
Inaonekana wewe ni mshamba sana eh? Naongelea wale wanawake.
Wanawake? Ah, bwana mimi nawakumbuka. Nishawaona. Bali juu ndio venye huku unaongelea tu mpaka sasa hivi.
David, sikia nikwambie, unajua mimi ni mtu ambaye napambana sana mjini. Nafanya kila kazi ngumu ili mradi tu nije niishi na mwanamke hapa kwetu kijijini. Na nia na mazumuni mimi nataka kuoa. Sasa baadhi ya wale wanawake wawili kuna mmoja ambaye mimi nimemuelewa.
Sasa huyu mmoja mpaka ifo sasa ni muyuwe.
Sasa mimi nawajua kivipi sasa? Ule mwembamba mwembamba hivi sijui anafungasha nyuma.
Atakui kusifa. Ni Sifa huyo.
Nani?
Sifa.
Sasa fanya kazi yako. Unajua mimi nishamuelewa huyo Sifa, kama ndo Sifa kama ndo nani. Mimi nakupa hiyo kazi. Kwa sababu wewe unajiita sijui kongwe sijui nani hapa kijijini.
Kontao.
Fanya hiyo kazi. Unasikia Kontao? Mimi nimemuelewa yule. Sawa sawa?
Wewe usijali. Wewe sasa cha kufanya hapo unajua nini? Nani? Wewe peke ushajua.
Jambo.
Jambo sana Malkia kijiji chetu. Naona uko kumatembezi.
Wewe Dave, umalikia umetokea wapi tena?
Unajisahau kama wewe ndio malikia wa kijiji yote hapa hivi. Wewe ukiangalia kwanza yako katanga yako kisi inashuka tofauti. Robert. Mzigo hii. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Robert anatokea mjini. Ongea naye.
Samahani dada. Mimi naitwa Robert. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Sifa.
Sifa. Una jina nzuri kama ulivyo.
Asante.
Sasa Sifa, mimi kuna kitu ambacho mimi kinanisumbua sana kwenye moyo wangu. Na mimi mama yangu aliwahi kuniambia kuwa malaika huonekana mchana, kweli?
Kakangu, hizo ni hadithi za Biblia tu.
Ila na mimi nijua kuwa ni uongo kwa sababu ni kitu ambacho mimi sijawahi kuona. Wewe uliwahi kumuona malaika?
Ndio maana nimekuambia hizo zimeandikwa kwenye vitabu tu kama hadithi.
Poa, nisikudanganye. Nilivyokuona tu na kusamanisha na ule malaika ambaye mamangu ananiambiaga kila siku.
Asante.
Nimetokea kupenda.